Jina naitwa Margaret Auron. Mimi ndio mzazi wa hiyo shule. Mimi ni mzazi wa hiyo shule. Wanafunzi ambaye hata amefanya mtihani hii mwaka ni wangu, mmoja ni wangu na wamepita. Sasa wakati tulisikia kwamba Ekaale amepigwa transfer, tulishikwa na butwaa tukiwa wazazi, hasa sisi kina mama. Tumeshindwa makosa gani alifanya, na kama hata kuna makosa, kuna bodi ya shule. Kitambo mwalimu apigwe transfer, kama kuna shida, si lazima bodi kuje iongee na wazazi, ionekane kweli hii mwalimu amefanya makosa. Sasa hakuna bodi imekaa, wazazi wajajua. Sasa sisi badala ile furaha tulikuwa nayo tufanye sherehe juu watoto wetu wamepita. Wajawahi pita tangu hiyo mamiaka hii Elsa ianze. Sasa sisi Ekaale amezoea sisi kina mama. Sasa sisi hatuna mbele na nyuma, sisi tunategemea kibarua, tunategemea makaa ama saa ingine maragwe. Sasa mimi ninakujanga hata naambia Ekaale, mimi sina chochote, maragwe ndio hii, haina bei, nitafanya nini? Ananiambia mimi mama, lete maragwe. Anapima hiyo maragwe, ananiokolea mimi school fee nusu kwa hiyo maragwe. Sasa mimi ninafurahia Ekaale juu anajua shida yetu na ametuzoea. Sasa hii msichana ameletwa principal, hajajua shida za wazazi, bado ni mchanga sana, hajui wazazi vile wanakaanga. Si atakuja atukimbize hasa saa hii grade 9, hii grade 10. Saa hii wameangamia kabisa, wanaenda hivyo, wameshindwa, wataenda hata kueleza huyo principal nini. Juu sasa kuna wengine hawana transport ya kupeleka mtoto, kuna ule amepigwa Kisumu, Wajir, sijui wapi, na kuna single parents, na kuna wale hawana mbele na nyuma, hata wengine orphans hawana mbele na nyuma. Huyo Ekaale anajua hiyo watoto yake, mwenye orphans, single parent anajua vile anapeleka, vile ana nini, na hajawahi fukuza mtoto tangu aingie. Kwanza hiyo yangu tangu aingie, mimi nakuja tu naambia Ekaale na ananisikiza mpaka akamaliza juzi. Sasa mimi ni furaha sisi tulikuwa na tumesema afadhali kama ni Ekaale sisi tutafute namna tusherekee na watoto yetu kabisa na tufurahi na hawezi enda tena. Sisi hatutaki principal mwingine. Tunaomba mimi hatutaki kabisa Ministry of Education. Tunaomba tu uturudishie sisi Ekaale. Ekaale ndio sisi kina mama tumezoea. Sisi hatujui mtu mwingine. Na hiyo ni kama unataka kurudisha Elsa chini. Juu sasa huyu msichana hajajua hata maneno ya kuelekeza walimu. Ile kitu labda inaleta shida. Ekaale alikuwa anakaza walimu. Hataki mchezo. Hataki mchezo. Akichelewa hata dakika moja, ulikuwa wapi? Na anaangalia classes. We unafunza kwa nini? Mbona hujaingia hiyo saa yako? Labda ndio anashukiwa anasemekana ni mbaya. Ekaale sio mbaya. Ekaale ametutoa na shule yetu itaenda mpaka itakuwa national. Sisi tunataka Elsa nani, Ekaale arudi. Sisi hatutaki mwingine. Tunataka kuanzia leo, kesho hii Monday, Ekaale arudi aweze kuforward watoto grade 10 waendelee. Sisi hatutaki mwingine, na ni wazazi ndio wanatoanga kilemu kwamba principal amekuwa mbaya. Kama ile
Hii ni Januari na sisi tunaanza na njia ambayo si mwafaka. So kwa kitu ya kwanza, mimi naitwa Wilson Carbon. Na mimi ni kijana kiongozi ya vijana katika kaunti ya Isiolo, na mimi ni mkaaji wa Burat. Kitu ya kwanza, mimi ni mzazi. Niko na mwanafunzi kwa hii shule ambayo inaitwa Elsa. Na nimekuwa na wanafunzi wawili, mmoja alishamaliza na mwingine saizi ako ndani ya hii shule. Kuna kitu mimi nataka niongee leo. Mimi nimesikitika sana na ninasikia vibaya sana kuona ya kwamba mwalimu ambaye amenisomesha mwanafunzi na akapita saizi ako college kwa hii shule, inasemekana kwamba halitolewa na njia ambayo sisi wote mpaka board hata hawajui. Hiyo kitu haitupendezi kabisa. Tena sana sana kama sisi vijana. Sisi kama vijana, hii shule ndio backbone ya hii area. Wanafunzi wote wamejaa hapa. Wanafunzi wote kutoka maeneo zote tofauti wako hapa. Na hii shule ndio the symbol of unity ya Burat mzima na kaunti ya Isiolo mzima. So sisi tunataka kuuliza leo, Ule director ambayo alienda akaleta akampost mwalimu hapa bila ruhusa ya board, bila ruhusa ya community, anaitwa Muma Arbale. Muma Arbale, tunataka kukuambia leo, hiyo decision ambayo ulienda kufanya kivyako. Jamii ya Elsa hakuwa na hiyo habari. Unajua ni kwa sababu gani vijana wana demonstrate katika hii country? Kwa sababu ya nini? Unakuja unaleta sheria ambayo unaenda unachukua mikononi mwako, unakuja kuwekelea ndani ya hii jamii. Hizo structures ambayo mnaenda kutengeneza huko, hiyo bureaucracy mnaenda kutengeneza huko, sisi kama jamii ambayo tunataka Wabura, ambaye ni wazazi wa hii shule, sisi tumekataa ile decision ambayo umeenda kufanya na tumekataa katakata ambayo ulimpost hapa. Rudisha mahali ambayo ulimleta, uanze process upya. Mwalimu wetu ambaye Akale Bosco Johnson anafaa kuletwa kwa hii shule. Sisi hatutaki mwalimu mwingine kwa hii shule. Na kwa nini hatumtaki? Hatumtaki kwa sababu huyu mwalimu ambaye ako hapa ako na quality. Ni mwalimu ambaye amesaidia hii shule. Ametoa 2.8 to 5.4. Sisi wengine wote tumeenda shule na tunajua what a quality education is all about. So kitu ya kwanza sisi tunajua kwamba hii shule ni shule ambayo ilikuwa inasonga mbele. Hatuwezi kubali shule irudishwe nyuma eti kwa sababu ya wanasiasa ama kwa sababu kuna watu ambao wanafanya biashara yao. Mambo ya biashara sisi hatutaki biashara. Yaani tafuta biashara kufanya mahali ingine, lakini si Elsa. Jamii ya Elsa, hii ndio backbone ya Elsa. Hakuna maisha mengine Elsa wanataka. Maisha yao yote na watoto wao iko mahali hapa. Kitu kingine ambayo nataka kusema na kumalizia, board waende waheshimiwe, wapatiwe heshima. Kutoka leo hii jamii wakichagua board member hapa, heshimu mpaka hii community hapa waheshimu kitu kinaitwa board member. Hakuna haja sisi tunachagua maboard na hana kazi, alafu unaleta mwalimu geni wakati chama anafika hapo hata ajui huyo mwalimu hata anaitwa nani. Hiyo ni aibu, na hiyo ni kitu ambayo ni mpangilio ambayo ni mpangilio ilipitwa na Jumanne. Na kama leo ni Jumanne, nataka tuwaambie viongozi wote, stakeholders wote mambo ya masomo katika kaunti ya Isiolo, leaders wote, wanasiasa wote katika kaunti ya Isiolo, wote, Elsa Secondary School leo imedhulumiwa. Community ya Elsa leo imedhulumiwa. So tunataka kuambia nyinyi hivi, saidieni sisi, rudisheni Akale kwa hii shule. Wacha sisi mwenyewe kama jamii tusimame na Akale leo. Kwa sababu ya nini? Kuna watu ambayo wanataka kusimama na yeye na njia ambayo ya uongo, na sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali hiyo uongo. So ile kitu tunataka by Jumatatu, by juma ngapi? By juma ngapi? Tunataka Akale akuwa ameripoti shule. Asiporipoti shule, asiporipoti, sisi tutafanya nini? Sisi tunafanya nini? Sisi tutafunga shule kwa sababu shule ni yetu. Sisi ndio tuna make decision ndani ya hii shule.
Sisi tunataka Akale tukiwa wenye shule, wazazi wenye shule, sisi tunasema Akale arudi na tunamugoja. Mambo ingine hatujui na hatutaki, ni Akale arudi. Akale must come back, na tunamgojea, na tunasema wanasiasa watusaidie, wanasiasa watusaidie kumrudisha, sababu hata hawa ndio tunajua, hatuna mwingine. Asanteni sana.
Anaitwa Samuel Rain. Mimi ni kijana na mkazi wa sehemu ya Elsa. Tunaomba kwa muda mfupi sana ambao tunaomba kuwaeleza the Education TSC office ya Isiolo. Mr. Ekale isipite Jumatatu kama tujapata information kuwa Mr. Ekale anarudi Elsa. Ikipita Jumatatu kama tujapata habari Mr. Ekale anarejeshwa Elsa, sisi tunarudi kwa barabara pamoja na watoto juu watoto wale wako Elsa ni wetu. Kama mtaleta watoto kutoka Marsabit basi wakuja wasome na principal ni sawa sawa. Sisi tutakanyanga lami, tutaandamana mpaka siku tutasikizwa. Ni kwa sababu Ekale kutoka hapa, Ekale ameelewa wazazi, ameelewa wanafunzi na kila kitu. Matakwa yale ambayo mmeweka pale, the allegations mmeweka pale kusema Mr. Ekale anadhulumu jamii nyingine. Tunaona ukabila ikiwa inajitokeza hapa. Mr. Ekale amekuwa hapa, sisi community ndio tunaandika bursaries, na tukiandika bursaries tunaandikia mtoto yule yeyote ambaye ako Elsa Secondary. Tunaandikia yule Mkalenjin ako hapa, tunaandikia yule Meru ako hapa, yule Mturkana na yule Msamburu ako hapa. Ile kitu ambayo tunaomba leo tusikizwe kama jamii.
Ni kurejeshwa kwa Mr. Ekaale hapa Elsa. Na board isikizwe. Tunataka hao walimu wengine mnatuletea sana. Board has been helping in the running of the school. Hao walimu mnang'ana kutuletea, mwache kudharau viongozi wale tumeweka pale. Msikize hao board members pia, hata saa hizi tuko pamoja nao katika hichi kikao, na tumekataa hiyo maneno ya kuondolewa kwa Mr. Ekaale.
Naomba serikali ituangalie, viongozi wetu pia wa kisiasa wachukue hii jambo kwa uzito, kwa sababu hata
Hata hivyo, afisa mmoja wa TSC ametueleza kuwa kuhamishwa huko ni kwa kawaida tu, akisema tume ya kuajiri walimu nchini ndio ina jukumu la kufanya mabadiliko kama hayo, na hivyo suala hilo halifai kuibua hisia zozote zile. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.